Hii fight tunaipeleka ni fight ambayo inapelekwa kwa nguvu za mchezo wenyewe. Kama mlivyoona kwamba tuna wadhamini wakubwa ambao wanaipeleka hii fight. Kwa hiyo ndio maana nikaipeleka kwa wao washabiki na wadau wa masumbwi, wao ndio waibebe hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema niwaombe waandishi wa habari tupeleke ujumbe kwa wadau na watu wengine. Tumeona kwenye zoezi la kutambulisha mechi idadi kubwa ya watu iliyopo. Kwa maana yake hii pambano ni pambano kubwa na lina mvuto. Kwa hiyo sasa ni wadau kuja kuwekeza na kusapoti. Lakini pia wanaoenda kucheza mechi hii ni mabondia ambao kwa kweli tunajua hali za mabondia. Ni vijana ambao hawana uhakika wa milo mitatu kwa siku. Kwa wao wanapokuja kuwekeza kwenye mchezo wa masumbwi, basi watambue kwamba wanakuja kuwekeza kwenye wanakuja kuwekeza kwenye mchezo ambao unawasaidia vijana wa Kitanzania. Nafikiri hata rais wetu amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa michezo kuwa na ile michezo midogo. Kwenye ndondo wamepongeza, kwenye soka. Sasa hii champion wa kitaa ni mfano wa hiyo. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza mabondia wengine wapya. Tunajua kabisa kuna mabondia ambao wako kwenye game kwa muda, lakini kuna muda watataka kutoka, wanataka kuja watu wengine. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu tunaenda kuitengeneza ambao watu wote wapenda michezo, lakini pia na wadau wa masumbwi wanapaswa kuisapoti ili tupate matokeo. Lakini mechi ya Dulla na Katompa ni mechi muhimu tunahitaji kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania. Hakuna mtu ambaye anabisha mchango wa Dulla kwenye masumbwi, lakini pia hakuna mtu ambaye hatambui kwamba Dulla bado ana muda ambao anahitaji kuwashawishi, yani, au nitumie neno la Kiingereza la kuinspire vijana kuingia kwenye mchezo wa masumbwi. Lakini watu wote tutajua kabisa kwamba Dulla bado anahitajika kwa ajili ya kuendelea kusupport kwa wadhamini kuja kutokana na jina lake kuwepo. Kwa comeback ya Dulla Mbabe ni comeback ambayo inatakiwa Watanzania tuseme do or die, tuisapoti kwa hali na mali, kila mdau aishike kuhakikisha inafanyikia, kwa sababu iwapo Dulla atashinda, ngumi za Tanzania hazitakuwa pale zilipokuwa, kwa sababu hata Kidunda aliposhinda mechi ya Katompa hakuwa pale alipokuwa. Kwa Watanzania tuungane, wadau ni waombe waandishi wa habari tulipeleke hili, wadhamini wajitokeze kwenye pambano hili. Mpaka sasa hakuna mdhamini ambaye analibeba, tunalibeba wenyewe na wadau wa masumbwi. Lakini hili ni pambano la kimataifa, ni muhimu kwa mustakabali wa ngumi zetu Tanzania. Kuna mabondia ambao tunahitaji waendelee kuwepo pale mpaka hawa wengine wadogo walioko chini wasogee. Kwa ni waombe wadau tushikamane ili jambo hili lifanikiwe, naamini tunaliweza.
Meja, kwa kumalizia, na maswali mawili. Kwanza, kauli ya Dulla imeleta kama ukakasi na uweke sawa hii kwamba kuna baadhi ya majaji amemtaja miongoni mwao kwamba asichezeshe pambano lake. Ni hofu ama ikoje hii na taratibu zinasemaje kwa bondia kuchagua jaji? Lakini pia tumeona kuna pambano uliandaa la Katompa na Kidunda liliharibika kutokana na injury ama cutting iliyotokea, lakini kuna pambano la Mfaume na Pialali pia liliharibika kutokana na cutting. Ajali haina kinga na tunajua mengine yanatokea mchezoni. Mikataba inasemaje na taratibu zipoje kwenye hili?
Kwanza bondia anapojiandaa anajiandaa kwa mchezo. Lakini pia mabondia sio Tanzania tu au sio Dulla. Sio kitu cha ajabu. Hata mikanda mikubwa ya dunia huwa wanatoa condition za waamuzi kwamba kutokana na mechi hii kuwe, ndio maana ukiangalia mikanda, mfano hata tukichezesha mkanda kama WBF hapa, wanakuambia lazima waamuzi watoke nje ya Tanzania. Kwa mchezaji kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo unaouendea ni nafasi yake. Na sisi kama waandaaji tuna nafasi ya kuja kukaa chini na kutathmini tukishirikiana na kamisheni ya ngumi za kulipwa kuona je, hoja ile ina mashiko. Lakini kama ni hoja ambayo tunaona haina madhara, tumpe nafasi mchezaji acheze akiwa huru na amani, ni kitu ambacho tunaweza kukichukua na kukifanyia kazi kwa uadilifu. Kwa nafikiri kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa watakaa naye, lakini mimi pia kama mwandaaji nalichukua kama angalizo kwa mchezaji na kulifanyia kazi, na sio kitu kibaya kwa bondia kucheza mechi yake ambayo anaona ni dabi kutoa condition za waamuzi ili apate mchezo mzuri. Lakini hata hili tumeliona hata kwenye soka, katika mechi za Simba na Yanga mara kadhaa wamekuwa wakiomba mwamuzi fulani asichezeshe, Au hatutaki fulani au vikile na vinginevyo vingi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida kwenye michezo, na sisi kama waandaaji tutalifanyia kazi kuona namna gani liende ili kusudi kusiwe na kinyongo au malalamiko ya mchezaji kabla ya mchezo. Waamuzi wako wengi na wana uwezo, kwa naamini ni kitu ambacho pia kinaweza kufanyiwa kazi na hakina madhara yoyote kufanyiwa kazi, na ni maoni ya mchezaji. Hata Katompa ana uwezo wa kusema jamani, mimi katika mechi yangu sitaki majaji wote wa kutoka Tanzania, na bado inawezekana tukakaa chini na kulitafakari na kuona nini cha kufanya. Kwa hiyo ni haki ya mchezaji kutoa maoni yake kuhusiana na mechi inayomwendea mbele ili aweze kufanya vizuri kama anaona kuna changamoto.
Vipi kwa upande wa kati, labda hili nalo mmelizingatia vipi, usalama na afya za mabondia, watu wasije wakaona mechi tena ikawa postponed kama mechi kadhaa ambazo tumekutana nazo?
Kwa kweli tunajipanga vizuri na kama unavyoona watu wanapima afya kuanzia leo. Kwa hiyo tunaanza kuinsist kwenye hali za afya za mabondia mapema, lakini tunawaambia wachukue tahadhari. Lakini kitu cha tatu, tunataka watu waone burudani. Kwa hiyo tumewaambia mabondia wacheze mchezo utakaowafanya watu wapate burudani. Na pamoja na kupata burudani ni watu wahakikishie matokeo yatakayomalizika yawe ni matokeo ambayo kila mmoja amefurahia mchezo. Kwa sababu sisi mashabiki na watu wengine wote tunatamani kuja kuona mchezo mzuri tufurahi. Kwa naamini watatenda hicho.
Shukrani sana.
Asanteni sana.